Baada ya kamati iliyoundwa kushughulikia ufunguzi wa kanisa hapa nchini kutangaza kufunguliwa rasmi kwa makanisa kutoka tarehe 18 mwezi huu, makanisa tofauti tofauti hapa nchini yameendelea kujitayarisha ili kutimiza masharti ya serikali na pia ya Wizara ya Afya. Hii leo kituo cha Mwangaza TV tulitembelea kanisa la Jesus Winner Ministries ili kubaini matayarisho yake. Katika kiingilio cha kanisa hili, vifaa vya kunawia mikono vimewekwa stadi ili Wakristo watakapokuwa wakiingia waweze kunawa mikono. Maandishi tofauti tofauti yenye hamasa yametwikwa kwenye kuta ili kuhamasisha na kuelimisha watu kuhusu janga la korona. Akizungumza na waandishi wa habari, msimamizi wa kanisa hili la Jesus Winner Ministries, Mchungaji Edward Mwai, amesema kuwa ni furaha tele kuona Wakenya wamepata fursa ingine ili kuomba na kumshukuru Mungu.
Nataka tushukuru Mungu sana kwa sababu tumekuwa na wakati mrefu na wakati mgumu. Miezi 5 tumekuwa nje ya kanisa, na sasa kwa sababu makanisa imekubaliwa na imepatiwa nafasi ya pili, turudi kanisani na tupange viti kulingana na upana ya kanisa. Nashukuru Mungu ni kwa sababu tutarudi pale, tumejitayarisha vyema, tumepanga viti, na ukiangalia utaona vile tumepanga viti zetu, tumeweka maji ya kutosha, tumeweka sanitizer ya kutosha, tumeambia watu wajiandikishe ni tujue service ya kwanza na service ya pili.
Pia ameendelea kufafanua mikakati ambayo imewekwa katika kanisa hili ili kuzuia maenezi ya virusi vya COVID-19.
Makanisa tulikuwa tumeambia ya kwamba tuweke viti mita 1.5. Ya tumefanya mambo ya maji, tumeweka maji ya kutosha, matangi ya kutosha, sanitizer ya kutosha. Hayo mambo yote tumeangalia na tunajua ya kwamba kama vile tulisema ya kwamba utaratibu ni ule tu ya kwamba watu wajiandikishe kwa Facebook ya kanisa, wale wako above 18 years mpaka miaka 65.
Wakenya pia wamepewa ushauri wa kutokata tumaini, kwani janga hili ni la muda tu.
Lakini ningeambia watu wale wako nyumbani watabaki majumbani, wako na watoto, wazee wako na miaka zaidi ya miaka 65, wale wa vijana wadogo, tunataka tuambie, hata tutakuwa tukiwahubiria mkiwa manyumbani, tunataka tuambie mjitie nguvu, muwe na moyo ya kwamba Mungu anakuja, watu wanaenda kupona na ushindi wa Bwana unaonekana. Hata kama corona ilikuwa imepanda, tunaona sasa watu wengi wamepona, wengi wametoka mahospitali, ile hesabu imeanza kupungua. Tukitii mambo yatakuwa mazuri, na ikifika pengine mwezi wa 9 au mwezi wa 10, mambo yote itakuwa imerudi normal na Mungu atatubariki sana.
Hayawi hayawi hatimaye kuwa Wakenya wamekuwa wakisubiri kwa hamu na gamu kufunguliwa kwa makanisa hapa nchini, jambo ambalo serikali hatimaye imelitimiza. Ni jukumu la kila Mkenya kufuatilia maagizo ya Wizara ya Afya pamoja na mikakati iliyowekwa na serikali ya Kenya. Nikiripotia Mwangaza TV kutoka kanisa la Jesus Winner Ministries, naitwa Kamau Waithera.